Hii ni sehemu ya 18. Simulizi inaitwa Kiapo cha Fukara, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda wa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaipata hapa katika YouTube channel Simulizi Mix kuanzia sehemu ya kwanza, na leo tumefika sehemu hii ya 18. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 17 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo sasa hatimaye wazazi wa Sada, Mzee Nyoni pamoja na mke wake huku Mwanamonga, walikuwa wamekopeshwa shilingi 5,000 kwa ajili ya kwenda huko mjini, wanakosema kwamba wamepigiwa simu na Sada wakapewe zawadi, kitu ambacho si kweli. Watakwenda na kukutana na kitu gani? Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 18. Saa 1:30 sasa ndio mida ambayo bwana dada Sada Nyoni alikuwa amesimama mbele ya duka la Kadala, mwanamke ambaye alikuwa ametoka naye kijiji kimoja Mwanamonga. Alikuwa ameshuka kweli kweli, kama alikuwa ametoka kupanda mlima Kipengere wa Njombe kule. Miguu ilikuwa imechafuka kwa vumbi la ninga kule kwa kina Felix Mwenda, ukisema kwamba alikuwa anatoka kulima. Lakini licha kukuta duka liko wazi, Sada alishangaa kweli kweli kwa pale dukani kulikuwa na mwanadada mwingine kabisa na sio Kadara kama ambavyo yeye alikuwa ametegemea. Mambo, alisalimia vile Sada kwa sauti ya kirafiki, usingeweza kuhisi kama alikuwa na uchovu uliochanganyikana na njaa. Poa tu, karibu, aliitikia vile huyu dada ambaye alikuwa dukani na kumkaribisha. Ni wazi kabisa kwamba huyu dada alikuwa anadhania kuwa Sada alikuwa ni mteja. Wala mimi sio mteja, nimekuja kumuulizia huyu mrembo, sijui yupo, alizungumza vile Kadara kwa swaga za kimjini na kisista du hivi. Nani Kadara? Ameondoka leo kuelekea kijijini, kuna vitu babake alimtumia pesa amnunulie, ndio amevipeleka kijijini kwao huko, alizungumza vile huyu mwanamke ambaye umri wake ulikuwa ni mdogo kabisa kwake. Hapo sasa Sada akaona kwamba mambo ni magumu kweli kweli kwa upande wake. Jamani, sasa ni kwa nini anaondoka bila hata kunijulisha? Na mimi si ningemwagiza kwa wazazi wangu jamani, alizungumza vile Sada ambaye katika moyo wake alikuwa anajua kabisa kwamba hata angejulishwa mwezi mmoja kabla asingekuwa na kitu chochote ambacho angepeleka kwa wazazi wake huko kijijini. Ameletwa jana tu, kwa hivyo kutoka asubuhi alikuwa anafanya manunuzi ya vifaa hivyo vya nyumbani kwao, ndio amepeleka leo. Mpaka hapo Sada alionyesha kuchoka kabisa, tena alionyesha waziwazi kabisa. Jamani, hata simu yangu imeisha chaji, si ningempigia hapa, alizungumza pale Sada kwa sauti ya kinyonge na kisha akauliza, kwani atarudi lini tena mjini? Aliuliza pale Sada kwa sauti ya kukata tamaa kabisa. Anarudi kesho kutwa Jumatatu na gari la asubuhi, alizungumza pale huyu mwanamke. Na hapo Sada sasa leo na njaa inazidi kuongezeka. Jamani, simu muhimu sana jamani, da, alizungumza pale Sada kwa sauti ambayo ilikuwa inatia huruma kweli kweli. Kwani ulikuwa na shida naye kubwa sana, labda naweza nikampigia? Hapo Sada aliona kwamba alikuwa amepata bahati sasa, maana alikuwa anaamini kabisa kwamba Kadara akipigwa simu lazima angetoa msaada kwake tu. Itakuwa vizuri sana Sada, maana hapa nilipoteza pochi yangu, sina hata nauli ya kwenda nyumbani. Yaani nipo tu dadangu, alizungumza vile Sada. Na hapo sasa ni kama yule dada akaingiwa na huruma hivi. Kwa hivyo unafahamiana naye Kadara vizuri tu? Aliuliza pale huyu dada, na huko alikuwa anavuta pochi yake na kuifungua. Yaani sio tu kufahamiana naye dadangu, yaani kama ndugu yangu kabisa, tumetoka kijiji kimoja kabisa, na tena hata kule kijijini ni majirani kabisa. Ukimwambia tu kwamba Queen alikuja utamsikia kitu gani ambacho atazungumza, alizungumza pale Sada, na huko alikuwa anatoa ufafanuzi mrefu. Nadhani hakuna haja ya kumpigia simu, kama ni nauli tu chukua tu hii hapa, itakufikisha nyumbani, alizungumza pale huyo msichana, na huko alikuwa anampatia pesa shilingi 2,000. Asante sana, alizungumza pale Sada, na huko alikuwa anapokea ile pesa na kisha akaaga mara moja na kuondoka zake, na huko alikuwa anaifanyia bajeti ile shilingi 2,000, na katika bajeti yake hakuweka kabisa kitu ambacho kinaitwa nauli. Aliona atatembeza kwato tu mpaka nyumbani. Ni kweli kabisa, saa 2:30 za usiku ndio mida ambayo basi aina ya Leyland Old Model, yani muundo wa zamani sana, Lilikuwa linasimama katika eneo la Magengeni ambapo ndio kituo cha mwisho kabisa cha basi. Lakini kwa sababu Kadala alikuwa amekubaliana na wasafirishaji hao wa basi hilo kongwe ambalo hufanya safari zake kutokea Songea mjini kwenda kijijini Mwanamonga kwamba watamfikishia mizigo yake ambayo hii ilikuwa imewekwa kwenye keria ya gari na mwingine walikuwa wamelazwa kwenye korido refu la gari hilo kwamba watamfikishia mpaka nyumbani, basi ikabidi sasa wapeleke mizigo hiyo mpaka nyumbani kwa Kadala. Basi Kadala akasubiri mpaka abiria wote waliposhuka na yeye kuendelea tu na safari zake mpaka nyumbani kwao, ambako sasa kiukweli sio tu nyumbani kwao ambako hakukuwa na watu, lakini pia kijiji ni kama kilikuwa kimehama kabisa. Kwa hivyo mara baada ya kushusha mizigo na kuwekwa pale chini, alianza kuwasaka wazazi wake na baadhi ya vijana waweze kumsaidia kuingiza ndani mizigo ile. Alitembea mitaa kama miwili mpaka alipoibukia kwa mzee Jacob, ambapo upo kwa mbali aliona kwamba kulikuwa na watu wengi sana pale ambapo alikuwa anamulikwa na taa kila kona. Ilimshangaza kweli kweli hiyo Kadala. Haikuwa tofauti kabisa na umeme wa mjini. Hapakuwa na kelele za mziki wala vilio. Sasa kulikuwa na kitu gani? Na alipoamua sogea akauliza, ndipo sasa alipobaini kwamba alikuwa anasikia sauti kutoka kwenye TV. Sio kwamba mzee Ndumbaro na mke wake walikuwa ni washamba sana, lakini akajua kwamba kwa mazingira ya kijijini lazima watakuwepo pale tu. Kitu kilichomshangaza Kadala ni kwamba haya mambo mzee Jacob alikuwa ameyatoa wapi? Maana hakuwa anafikiria kabisa kama alienda mjini kununua vile vitu ama Peter alikuwa amekuja navyo. Lakini atakuja navyo vipi wakati alisikia kwamba alikuwa ametapeliwa mali zote na makahaba kule mjini? Kadala hakutaka kabisa kuulizwa kwa mtu yoyote. Akajua kabisa kwamba akikutana na babake mzee Ndumbaro ama mama yake basi watamsimulia kila kitu na kuhangaika sana kuwapata. Aliwaeleza tu juu ya ujio wake na mizigo ambayo ilikuwa pale nyumbani. Kwa hivyo alikuwa anahitaji watu wa kwenda kumsaidia. Ilifanyika mipango ya kupata watu na wakaenda kumsaidia kwa makubaliano ya malipo mara baada ya kazi. Kadala, kumbe mjini kutamu hivyo, yaani unazidi kunawili tu. Nifanyie mpango basi na mimi sehemu ya kufikia nije huko. Alizungumza vile mmoja kati ya wale vijana ambao hawa walikuwa wamebeba vifaa kuingiza ndani, ambao wote walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa wamelewa muda ule. Nani amekwambia kwamba mjini kupo kama unavyosema? Wewe acha tu, watu wanahangaika huko mjini kama nini, na ukiingia kichwa kichwa tu huko narudi na kilio. Alizungumza vile Kadala ambaye alikuwa anawasalimia wale vijana akiwa anawamulika kwa mwanga wa tochi ya simu yake. We mtu ametoka hapa kijijini juzi tu na leo amekuja na gari na amependeza, utazani amezaliwa huko huko mjini. Alizungumza vile mmoja ambaye alikuwa anapingana na Kadala. Nani huyo ambaye amekudanganya? Aliuliza vile Kadala akiwa anahitaji uthibitisho. Nani mwingine zaidi ya Peter sasa? Wewe umeona pale kwao palipobadilika pale? Alizungumza pale mmoja kati ya wale vijana akiwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza, na hiyo ikamfanya Kadala mwenyewe sasa atoe macho kwa mshangao kweli kweli. We, usiniambie ni huyo huyo Peter babake na Michael mume wa Sada ama ni mwingine? Aliuliza vile Kadala kwa mshangao kweli kweli. Kwani kuna Peter mwingine? Alizungumza vile mmoja kwa namna fulani ya kebe hivi. Jamani, Peter atakuwa ametoa wapi? Mbona mke wake Sada amekuja pale amesema kwamba Peter alienda ba, alikutana na wanawake wamemuibia kila kitu, na alipotaka kumshauri akampiga. Na hata mimi nimeona kabisa jinsi Da Queen alivyoumia. Alizungumza pale Kadala na kuwavuruga kidogo wale vijana ambapo idadi yao walikuwa ni wanne. Sisi tunamzungumzia Sada, kwani huyo Queen ndio nani sasa? Aliuliza pale mmoja kati ya wale vijana, na huko alikuwa anatoka nje kuchukua mizigo mingine. Tatizo yenyewe ni washamba nyinyi, kwani hamjui kwamba siku hizi Sada anaitwa Queen huko mjini? Alizungumza pale Kadala, na hapo wote wakasimama na kisha kumtazama Kadala kwa mshangao kweli kweli. Eti Sada sijui Queen. We, mbona unachekesha kweli dada? Ungejua hata usingesema kabisa tena huyo Sada ndio atasababisha sisi vijana tukitoka kijijini kwenda mjini tumkimbie tukimuona huko mjini. Alizungumza pale mmoja kati ya wale vijana na kisha waliendelea tu kutembea kutoka nje. Kumkimbia kivipi tena wakati nyie wanaume ndio inabidi tuwakimbie sisi? Alizungumza pale Kadala, na vijana wote sasa walicheka kwa dharau ya kilevi kiasi cha kumshangaza Kadala ambaye huyu akahisi kwamba kuna jambo ambalo lilitokea kule mjini kati ya Sada pamoja na Peter. Kwanza alikumbuka kile ambacho alikuwa ameambiwa na Sada kwamba Peter aliibiwa kila kitu. Leo tena anaambiwa kwamba Peter ndiye aliyofanyia mambo yale wazazi wake. Sasa hizi pesa zote atakuwa amepata wapi? Alikuwa anajiuliza maswali kama hayo Kadala ambaye sasa aliona kwamba ndio muda sahihi wa kupata ukweli. Jamani, Peter amepata wapi pesa wakati mke wake ameniambia kwamba ameibiwa kila kitu mjini? Alisisitiza swali hilo Kadala, lakini kwa lengo la kuchokoza vijana wale wasimulie kile kilichokuwa kimetokea. Yanasije kamuita mke wake kabisa.
Peter amekuja na mke bomba kidoma yani, alizungumza vile mmoja wapo, na hapo Kadala sasa akaona kwamba ni vyema akimsubiria tu mama yake aje amweleze kilichotokea, maana bado alikuwa na baba yake kule kwa mzee Jacob. Saa 3 za usiku ndio mida ambayo Karini, Peter pamoja na Michael walikuwa wanaingia kulala, na huku Michael yeye alikuwa anaelekea chumbani kwake kama kawaida, na Peter pamoja na Karini walikuwa wanaelekea chumbani kwao pia. Yaya, kesho saa 4 naomba umwandae Michael kwa ajili ya kumpeleka akacheze na watoto wenzake pale Kids Central. Alafu mwambie Jasmine kesho akanunue simu mbili nzuri kwa ajili yake na baba kule kijijini. Alizungumza vile Karini wakati alikuwa anaelekea chumbani akimwambia hivyo yaya Groli ambaye huyu alikuwa anausindikiza kwa maana ya kupata maelekezo na ratiba ya kesho. Sawa Karini, nawatakia usiku mwema, alizungumza vile yaya Groli na kugeuka zake na yeye kwenda kutoa maagizo kwa wafanyakazi. Ni kweli kabisa ulikuwa ni usiku mzuri sana kwao. Ukishanganya na furaha waliokuwa nayo siku ile, walipata glasi kadhaa za waini kabla ya kuingia kitandani. Labda niweze kukwambia kitu kimoja ambacho unapaswa kukijua ndugu msikilizaji. Karini ni mnywaji mzuri sana wa waini na amejiwekea utaratibu wake kwamba kila siku ni lazima apate glasi japo mbili za waini ndipo alale. Ni tabia ambayo ilianza miaka miwili iliyopita pale ambapo alishuhudia rafiki yake kipenzi wa utotoni, yani King Elvis wa Mbogolendi, alikuwa anamchagua mwanamke mwingine kabisa kwa mke wake, yani Malkia wa Mbogolendi, na kumwacha yeye ambaye walikuwa naye kutoka utotoni. Hapo ndipo sasa alipoanza kunywa waini ile kila siku ambapo alikuwa anaelekea kulala. Kwa hivyo basi Karini alishakuja Tanzania kujaribu kubadilisha mazingira na kumsahau kabisa Elvis, ambaye sio kwamba alikusudia kufanya hivyo. Yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba Karini asingekuwa tayari kuwa mke wake, ama pengine angemchukua kwa ulazima tu kwa kuwa yeye ni mwana mfalme kipindi hicho kabla hajakuwa mfalme. Ndio maana sasa alifunga safari kuelekea Tanzania kutafuta mwanamke wa maisha yake. Kama umesikiliza simulizi ya Umekosea, basi utakuwa unaelewa na maanisha kitu gani hapa. Ilikuwa ni ngumu sana kumsahau. Zaidi ilimfanya tu Karini awachukie sana wanaume. Chuki sasa ilizidishwa zaidi na bwana Peter Skalonga ambaye huyu alibainika mapema kabisa kwamba lengo lake lilikuwa ni mali tunakuonja kitumbua cha Karini, maana tayari alikuwa na mke wake. Karini akaja kutakiwa na liwanzwa na waini na matumizi yake ya pesa kwenye vitu vya thamani mpaka alipokutana na kijana Peter ambaye huyu pia alimtopesha kwenye matumizi ya waini. Usiku huu alisherehekea kwa waini na kupeana dudu kama kawaida. Alikuwa anaendelea tu kupuuzia maagizo ya baba yake Karini kwamba asifanye mpaka wafunge ndoa. Ni moja kati ya utaratibu wa kule nchini kwa Mbogolendi, hasa kwa wale ambao walikuwa wanahitaji kuolewa na familia za kifalme, na huku akipanga kesho waende wakatembee mjini, ikiwa ni pamoja na kumpeleka Michael kwenda kufurahia michezo mbalimbali na watoto wengine. Mida hii sasa Sada alikuwa anaingia nyumbani akiwa ameshiba viazi vitamu vya kukaanga vya shilingi 1000. Alikunywa na maji ya shilingi 200 yale kwenye mifuko. Dar es Salaam tunaita maji ya kandoro. Na sasa alikuwa amebakia na shilingi 800 tu mfukoni, ambayo hii alifika nayo nyumbani ambako alikuta Ima bado alikuwa hajarudi. Sada alioga na kisha kujilaza kitandani akiwa analala kimangamngam kabisa, kwa maana kwamba alikuwa anasubiria kumfungulia Ima mlango ambaye siku ile alichelewa sana kurudi, ambapo alirudi saa 7 za usiku akiwa amelewa kweli kweli, na bila kuzungumza chochote alijitupa kitandani na kupitiwa na usingizi. Hapo naye pia alipata nafasi ya kulala. Siku ya pili sasa, siku ya Jumapili, mama pamoja na babake na Sada waliondoka mapema kabisa na gari pekee la abiria ambalo hili lilikuwa linatoka pale kijijini kuelekea Songea mjini. Na mida hii ya saa 1:15 walikuwa maeneo ya walikuwa naendelea tuna safari kwenda mjini, na sasa walikuwa wamebakiza kilomita 30 kufika mjini, ambapo kwa mwendo huu wa Leyland hili wangetumia pengine lisaa zima. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kusimama kila sehemu kupakia ama kushusha abiria pamoja na mizigo. Vichwani mwao wazee hawa walikuwa wanapiga picha ya kule walikokuwa wanaenda, ambako walipata taswira ya binti yao aliyekuwa kwenye kibaraza cha nyumba yake ya ghorofa 2 anaopokea kwa furaha na bashasha kweli kweli. Picha nyingine waliokuwa wanaipata kichwani mwao ilikuwa ni jinsi watakavyopatiwa mapokezi ya kifalme nyumbani kwa binti yao. Na bahati nzuri kwao haikuwa mara moja kwao kwenda mjini. Mara mwisho walienda mjini Songea mwaka 1997. Hakika kama wangechelewa kidogo kuondoka pale kijijini, naamini kabisa wasingethubutu kabisa hata kugusa mlango wa gari hili la abiria, maana mahala kulipopambazuka tu ndipo habari za ukweli juu ya kilichomtokea Peter kule mjini zilipoanza kusambaa. Na ndio wakati ambao Kadala ambao walikuwa wanahitaji kufahamu kilichotokea jana nyumbani kwa mzee Peter, wazazi wake walimweleza kila kitu kilichotokea kuanzia safari ya Peter kwenda mjini akiwa na Michael, Kule mjini kukutana na Sada pia ambaye alimtapeli na kumwibia kila kitu alichokuwa nacho, na kisha alimtelekeza yeye pamoja na mtoto wake mwenyewe kwenye hoteli kubwa ya kifahari ya Makulu Hoteli, wakiwa hawana kabisa hata shilingi moja ya kulipia. Hakika simulizi hii ilianza kumsisimua kweli kweli Kadala ambaye huyu ndiye aliyempatia Sada namba ya Peter. Alijiona kabisa kwamba kutapeliwa kwa Peter chanzo alikuwa ni yeye, maana yeye ndiye aliyekuwa amewaunganisha tena Peter pamoja na Sada. Yaani unaambia kwamba kama sio mwanamke wake huyu aliyekuja naye jana, basi Peter angeenda kufungwa polisi kabisa, sijui ingekuwaje kwa Michael. Alizungumza vile mama yake na Kadala kwa sauti iliyokuwa na huzuni kweli kweli. Ina maana kwamba Sada alishindwa kabisa kumfikiria mtoto wake Michael kweli? Aliuliza vile Kadala kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mshangao kutokana na kile ambacho alikuwa amekisikia. Kwani unaambiwa kwamba hata mtoto mwenyewe anamtaka basi huyo Sada mwenyewe? Yaani unaambiwa kabisa kwamba amemkana wazi wazi kabisa na amesema kwamba hataki hata kumsikia. Alizungumza vile mama Kadala ambaye alieleza kila kitu mpaka jana walivyosherehekea ujio wa Peter na mchumba wake huyo mpya na jinsi ambavyo alikuwa ameondoka. Ukweli ilimshangaza kweli kweli Kadala kwa kile ambacho alikuwa amekifanya mwenzake Sada. Yaani Sada kweli anamkataa mtoto wake kwa ajili ya huyu mtu wa ovyo kabisa, mtu ambaye anashindwa kabisa kumpatia pesa matibabu mpaka anakuja kuniomba mimi. Alizungumza vile Kadala kwa sauti ile iliyokuwa na huzuni kubwa kweli kweli. Mbona sasa mama yake anasema kwamba Sada ana jumba kubwa la ghorofa huko mjini, tena na mipesa pamoja na magari? Aliuliza vile mama Kadala kwa mshangao kweli kweli wa kusikia kwamba Sada eti alikuwa anaomba pesa za matibabu kwa Kadala. Unasema ghorofa mama? Ghorofa litoke wapi sasa wakati wamepanga chumba kimoja tu huyo na mwanaume wake? Alizungumza vile Kadala kwa sauti ya kuthibitisha hivi. We, usiniambie Kadala, ina maana hapo mama Kadala alishika kichwa kwa mikono yake miwili kabisa. Ina maana kwamba mama Sada pamoja na mume wake wanaenda mjini kwa Sada, wanaamini kabisa kwamba Sada ni tajiri. Itakuwaje sasa? Alizungumza vile mama Kadala kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kuna jambo lilikuwa limeharibika kabisa. Sasa unapiga kelele za nini mama? Unatakiwa kwenda kueleza ukweli sasa. Alizungumza vile Kadala, na wakati ule walikuwa wanamenya viazi vitamu kwa ajili ya kuchemsha, ikiwa ni kwa ajili ya maandalizi ya chai. Nitaeleza saa ngapi wakati sasa hivi watakuwa wameshafika mjini tayari? Alizungumza vile mama Kadala kwa sauti ya masikitiko kweli kweli. Saa 2:30 za asubuhi ndio kwanza Karini alikuwa anafumbua macho yake kwa maana kwamba alikuwa anaamka. Anajikuta akiwa amelala kifuani kwa Peter. Karini anainua uso wake na kumtazama Peter ambaye macho yao yanakutana na kwamba Peter naye alikuwa macho muda ule. Hapo sasa wanatabasamuliana tu wote wawili. Salamu ewe kipenzi cha moyo wangu, alisalimia vile Karini, na kwa tabasamu lake pana la kivivu lilikuwa usoni mwake kama kawaida, pamoja na macho malegevu yasiyokuwa na aibu. Salamu Karini, umeamkaje? Alisalimia vile Peter, na huku alikuwa anatembeza mkono wake juu ya mgongo laini wa Karini. Najisikia vizuri. Vipi, umeamka mapema? Aliuliza vile Karini, na huku alikuwa anainuka kutokea juu ya Peter na kujilaza pembeni yake. Nimeamka mapema kidogo na tena mkojo umenibana kweli kweli hapa, alizungumza vile Peter, na huku alikuwa anainuka na kisha kuelekea chooni mtupu kama alivyokuwa amelala, na huku Karini alikuwa anapeleka macho yake mbele ya sehemu yake ya jinsia za Peter. Hata mimi pia mkojo umenibana kweli, alizungumza vile Karini, na huku naye pia alikuwa anainuka na kisha kumfuata Peter kule bafuni, na huku macho yake alikuwa anaweza kuona jinsi mwanaume huyu alivyokuwa anainuka na kisha kusimamisha mnazi wake. Ni kama watoto hivi walipeana zamu ya kukojoa huko bafuni. Gede huyu anatamani kila saa tu, alizungumza vile Karini, na huku alikuwa anakinga maji kwa kiganja chake na kumwagia kwenye sehemu ile nyeti ya Peter. Na nikakwambia kwamba anatamani, alizungumza vile Peter akiwa anajaribu kugeuka kusudi Karini asitazame. Kwani mimi sijui? Si huyu hapa inaonyesha kabisa kwamba imesimama, alizungumza vile Karini, na huku alikuwa anamfuata Peter kule ambako alikuwa amegeuka na kuigusa dudu kwa mkono wake ili kusudi kuichezea kidogo na kuifanya izidi kututumuka zaidi. Si unaona sasa, alizungumza vile Karini, na huku alikuwa anaacha kuchezea dudu na kumkumbatia Peter kwa kuzungusha mikono yake kwa tumboni mpaka mgongoni, na viungo vyote vyao vikawa vinakutana sasa. Sidhani kama kuna mmoja wetu hapa angeweza kuvumilia, awe wa kike ama wa kiume, bila kuacha viungo hivi vipeane nafasi. Na ndivyo ilivyokuwa kwa wawili hawa pia. Ungesema kwamba walikuwa naiba, maana walianza kule bafuni mpaka wakaja kumalizia kitandani, na huku walikuwa na pia na mitindo mbalimbali ambayo hata majina hawakuweza kabisa kujua zilikuwa ni staili gani, ili mradi tu wapeane kile ambacho walikuwa wanahitaji kupeana.
Hawakujua kabisa kwamba muda ule kulikuwa na msichana yuko nje pale na glasi mbili za maziwa. Alikuwa amesimama mlangoni anashindwa kabisa hata kugonga, maana alikuwa anasikia tu miguno ya mahaba ya kufurahia utamu ndani kutoka kwenye chumba hicho cha bosi wake. Kwa vile baki tu ameganda kwanza mpaka wamalize ndipo agonge mlango. Mida hii ndio mida ambayo Ima pia alikuwa anafunga mlango kutokea pale nyumbani kwake Mahenge kuelekea mjini, ambako leo alikuwa na kazi ya kuhakikisha anasimamia zoezi la utekaji wa mtoto wa RCO Mrashani, ambalo hili lilipangwa kama onyo tu la kuto kuchunguza swala la dawa za kulevya, ambalo hili mshukiwa wake alikuwa ni Bwana Peters Kalonga. Tayari Bwana Ima alikuwa ameshakunywa soda yake ya baridi kupunguza kilevi, ambayo hii alimwambia Sada kanunue, na Sada alikuwa amenunua kwa pesa ambayo alikuwa amebakiwa nayo jana. Alitumia 500 na kubakiwa na shilingi 300 shilingi za Tanzania, akiwa anaamini kabisa kwamba Ima atamwachia pesa ya kutosha wakati anaondoka. Sasa baby, au niachie hata pesa ya chai? Alikumbusha vile Sada ama Queen kama ambavyo watu wa mjini wanapenda kumuita. Mara baada ya kuona Ima hakuwa na dalili ya kumwachia pesa yote, ilibidi sasa Sada jiongeze. Na hiyo ilikuwa na mara baada ya kuona kwamba Ima hakuwa na dalili ya kumwachia chochote. Sina hata shilingi 100 hapa, alijibu vile Ima bila hata kugeuka nyuma. Zaidi alifungua mlango akatoka na kisha kufunga tena. Hapo hapo Sada sasa alianza kuhisi njaa kali ikimsokota tumboni mwake. Saa 3:30 iliwakutia mama pamoja na baba Sada wakiwa wanashuka kutokea kwenye basi pale stendi ya kusini. Walikuwa wameshikilia mfuko chakavu uliokuwa na nguo chache, na hapo ndipo sasa walipoona dalili ya ugumu uliokuwa mbele yao, maana hawakujua kabisa wanaingilia wapi. Lakini kwa sababu Sada ni tajiri, tukiuliza tu lazima watu watakuwa wanamfahamu na watatuelekeza vizuri tu, alizungumza vile mzee Nyoni, na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia kutazama ni mtu gani wanaweza kumuuliza au aelekeze juu ya mwanadada huyo tajiri mwenye kumiliki gorofa pale mjini anaitwa Sada Nyoni. Wanajidanganya wazee. Watu walikuwa ni wengi kweli kweli pale stendi, kwa hivyo hawakuhangaika sana kumpata mmoja na kisha kumuuliza swali. Salama baba, alisalimia vile mzee Nyoni, na huku alikuwa anamtazama mtu mmoja ambaye huyu alikuwa anapita mbele yao. Salama tu, shikamoo mzee, lakini sina chochote, alijibu vile huyu jamaa ambaye alikuwa ni kijana mdogo tu ambaye alikuwa anadhani ya kwamba wazee hawa walikuwa ni ombaomba kwa jinsi vile ambavyo walikuwa wanaonekana. Jeshi kijana, sawa, sisi sio ombaomba sawa. Sisi ni watu wa heshima zetu. Sisi ni wazazi wa Sada Nyoni, yule mwanamke tajiri mwenye ghorofa, alizungumza vile mama Sada kwa sauti ya ukali na kumfanya huyu kijana sasa ashangae kidogo. Oh, samahani sana, sikujua kama, lakini jinsi mlivyo mtu hawezi kabisa kuamini, alijitetea vile huyu kijana na kuwafanya kina mzee Nyoni pamoja na mke wake waamini kwamba kijana yule alikuwa ameshamjua kabisa kwamba Sada ni nani hapa mjini. Na hapo kina mama Sada sasa wakaona isiwe shida. Sawa, tumesha kusamehe, sasa tunaomba tuelekeze kwa Sada, sawa? Alizungumza vile mama Sada kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Kwa kweli wazee wangu, mimi simfahamu kabisa huyo Sada, labda mkaulize huko mjini huko, alizungumza vile kijana huyo kwa sauti tulivu iliyojaa nidhamu na huko alikuwa anaonyesha upande wa mjini, na kisha yeye aliondoka zake tu. Ina maana kwamba hapa sio mjini au? Aliuliza vile mzee Nyoni. Ndio maana bwana sione magorofa. Hebu twende basi huko mjini tukampate Sada mapema kusudi tupumzike, maana nimechoka kweli, alizungumza vile mama Sada, na huku anaanza kutembea kuelekea upande waliokuwa wameonyeshwa na yule kijana. Mara baada ya kutembea kama mita 100 hivi nje ya stendi, na huku alikuwa anayatazama majengo marefu yaliyotanda na kuota kama uyoga, walikuwa wanajiuliza tu ni jengo lipi kati ya yale ndilo ambalo Sada alikuwa anamiliki. Walimsimamisha mtu mwingine na kisha kumuuliza swali hilo hilo pia. Sada, mbona mimi simjui huyo mwanamke tajiri ambaye anaitwa Sada? Kwani hamna nambari yake ya simu? Aliuliza pale dada fulani ambaye walikuwa wamemuuliza kuhusiana na Sada. Nambari yake ya simu hatuna, wala simu yenyewe hatuna pia, alijibu vile mzee Nyoni. Aliwaambia anaishi mtaa gani? Aliuliza tena huyu dada. Kwa kweli hata hatujui anaishi mtaa gani. Swali hilo sasa likamfanya huyo mwanamke watazame kwa macho ya mshangao kweli kweli. Ina maana kwamba je, mmekuja tu kumtafuta mtu ambaye hamna hata nambari yake ya simu wala hamjui kabisa anaishi mtaa gani? Aliuliza pale kwa mshangao kweli kweli huyu mwanamke. Hapo sasa akina mzee Nyoni wakakosa kabisa majibu. Sasa mimi na ushauri tu kwamba endeleeni kuuliza ama mtafute mtu mmoja atakayekuwa na mfahamu huyo Sada ambaye mnamuulizia, alizungumza pale huyu dada. Nao sasa wakaelekea katikati ya mji na huko alikuwa anaulizia kila ambapo alikuwa anapaona panafaa kuuliza, lakini majibu yalikuwa ni yale yale kwamba hatumjui kabisa Sada.
Mita chache kutoka kwenye lango la kanisa la Matogoro lilionekana gari moja dogo Toyota Noah rangi jeusi ambalo hili lilikuwa limeegeshwa kwa kutazama upande wa kanisa ambalo leo lilikuwa limejaza watu wengi kweli kweli kanisa hili, ukiachilia mbali watu waliokuwa ndani, lakini wengine walikuwa nje wametapakaa tu nje ya kanisa hilo. Upande wa pembezoni mwa barabara iliyopita mbele ya kanisa hilo ndio ilikuwa ni barabara ya kuelekea Mahilo mpaka nchi jirani ya Mbogolendi. Walikuwa wananunua bidhaa mbalimbali za mashambani zilizotoka kwenye vijiji vya jirani kama vile Luhila, Kimoro, kwa Mkwawa na Chemchem pia. Ndani ya gari hilo kulikuwa na vijana wawili, yani Dula pamoja na Seba, ambao hawa macho yao yalikuwa yameelekezwa kwenye milango mikubwa ya kanisa pamoja na ile milango midogo ubavu wa kulia wa kanisa hili, ambapo licha kusubiri misa ikamilike, lakini pia walikuwa wanatazama kila ambaye alikuwa anaingia na kutoka pale kanisani. Kama ungemwona Rasio Mrashani akitoka pamoja na familia yake, yani mke wake pamoja na mtoto Jasimini mjukuu wao mpendwa. Upande wa kushoto sasa wa kanisa hilo yalionekana magari kadhaa yaliyokuwa yameegeshwa, magari ambayo ungezani ya kwamba yote yalikuwa tupu kabisa ndani, kwamba wenye magari walikuwa ndani ya kanisa pengine, lakini haikuwa hivyo. Kuna gari moja dogo Toyota IST rangi ya silver ambalo hili lilikuwa miongoni mwa magari ambayo haya yalikuwepo pale kwenye maegesho, ambalo ndani yake kulikuwa na vijana wawili, yani Ima Pengo ambaye huyu makovu yake usoni hata sehemu ya mdomoni yalikuwa ameshakauka na kuacha alama nyeusi. Alikuwa pamoja na msaidizi wake Huseni ama Janja kama wanavyomuita wenzake. Walikuwa wanalitazama tu gari Toyota Spacio rangi jeusi ambalo hili lilikuwa limeegeshwa mita chache jirani yao. Walikuwa wametenganishwa na gari moja dogo Toyota Pasho. Unajua kweli mimi simuelewi kabisa eh? Ni kweli kabisa alipata pesa kutoka kwa ile fala halafu naye pia akaibiwa? Ama kuna kamchezo anajaribu kunichezea mimi? Aliuliza pale Ima ambaye alikuwa amelala siti ya pembeni kwa dereva na kujilaza juu yake hivi. Ina maana kwamba kaka umwamini kabisa shemeji au? Aliuliza pale Janja ambaye alikuwa amejilaza kwenye siti kama ambavyo ilikuwa kwa Ima pia. Ni mwamini kivipi sasa? Yaani demu namkuta batu alafu ni mwamini kirahisi kama hivyo? Hata kwa usipajui alafu nataka ni mwamini kirahisi kama hivyo? Alizungumza pale Ima kwa sauti ambayo alikuwa amejaa dharau kweli kweli. Acha utani kaka. Umeishi na demu miezi 6 yote alafu nasema kwamba umwamini kweli? Aliuliza pale Janja akiwa anapinga kauli ile ya Ima. Na tena bro, sasa hivi namuona kama mzigo kabisa. Kuna wakati nikihitaji kuwa na demu mpaka niende guest ama nianzie geto. Masa mambo gani hayo? Alizungumza pale Ima kwa sauti ya kulalamika hivi. Kwa nataka kumtimua ama? Mbona itakuwa poa sana, maana nadhani hautakuwa na sehemu ya kumpeleka endapo utampatia ujauzito yule. Alizungumza pale Janja akiwa anamshauri Ima ambaye alicheka kidogo. Mimba itaingiaje sasa? Unadhani mimi ni mjinga hivyo mzee? Aliuliza pale Ima kwa sauti ambayo ilikuwa imejivisha ushindi hivi. Kaka, sijawahi kabisa kusikia ukiwa unazungumzia matumizi ya socks katika maisha yako yote. Ina maana kwamba Queen humwamini kabisa kiasi cha kumvalia mpira? Aliuliza pale Janja na huku alikuwa anashika kidogo. Zana wapi kaka? Mimi huwa namalizia tu uani mzee. Alizungumza pale Ima akimalizia kwa kicheko cha chini chini hivi. Kauli hiyo ilimshangaza kweli kweli Janja ambaye kabla hajasema lolote mara akasikia sauti za watu walikuwa wanasikika kwa wingi kweli kweli, zikionyesha kwamba watu walikuwa wanatoka pale kanisani. Oya, wanatoka hao, alizungumza pale Ima na huku alikuwa anainua siti ya gari akiwa anafuatiwa na Janja ambaye huyu alifanya vile vile pia na huku alikuwa anatoa simu mfukoni. Wacha niwaambie sasa kina Dula wawe makini, alizungumza pale Ima na huku alikuwa anabofya simu yake na kuipiga kwa Dula. Lakini kabla Dula hajapokea simu ile tayari wakamwona Arasio Mrashani alikuwa ameongoza na mke wake na mjukuu wao Jasmini wakija kwenye gari lao. Au wanakuja sasa hao, alizungumza pale Ima, na wakati ule sasa simu yake ilikuwa inapokelewa pia. Wewe Dula, huyo bwege anaingia kwenye gari sasa. Kuweni makini kweli kweli mnapomfuatilia, asije akajua kabisa kwamba mnamfuata. Alizungumza pale Janja na kukata simu, na huku alikuwa anashuhudia Arasio pamoja na familia yake walikuwa wanaingia ndani ya gari na kuondoka zao kuelekea upande wa mjini, na sasa wanamwachia dakika kadhaa na kisha wanaondoka na gari kumfuatilia, na wanapofika usawa ambao walikuwepo akina Dula wanaondoa gari yao na kisha kuanza kuwafuatilia wakina Mrashani. Peter pamoja na Karini tayari walikuwa wameshamaliza kunyanduana na kupeana kile ambacho mama yake na Karini alisema kwamba wasubiri mpaka wafunge ndoa ndipo wapeane. Walipeana utamu kiasi kwamba hata sasa walipokuwa mezani walikuwa wanashindwa kabisa kutazamana, hata macho yao walipokutana pia kwa bahati mbaya walijikuta wakiwa wanatazamana kwa sekunde chache, na kisha walikuwa wanakwepesha tu macho yao na walikuwa wanatabasamu kwa aibu. Hali hiyo ilikuwa kubwa sana kwa Karini.
Mimi naelekea ofisini, nitakuwa huko kwa muda mfupi na nyinyi mtapelekwa NPF kwenye viwanja vya watoto na nitawakuta hapo. Nataka Michael leo akacheze kidogo na watoto wenzie, alizungumza pale Karina ambaye mpaka mida hiyo sasa alikuwa ameshajiandaa kuelekea ofisini. Kumbe mjini kuna sehemu za kucheza watoto? Aliuliza vile Peter kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mshangao kweli kweli. Ndio, ni sehemu nzuri sana, utajiona mwenyewe utakapoenda, alizungumza vile Karina ambaye uso wake ulionekana kwenye furaha kweli kweli, tofauti na siku kadhaa za nyuma kabla hajakutana na Peter. Sawa basi tutaenda hapo, lakini sisi tutapajuaje hapo NPF sasa? Aliuliza vile Peter ambaye mpaka sasa bado hajajua vizuri mji huu ulikuwaje. Atawapeleka Jasmini na kuacha hapo na kisha mimi nitawakuta hapo, alizungumza vile Karina ambaye mara baada ya kumaliza kula sasa aliondoka kuelekea mjini, yani kwenye ofisi yake pale kwenye mtaa wa Zanzibar. Huko nyuma Peter alianza kujiandaa kwa ajili ya kwenda huko NPF pamoja na mtoto wake Michael ambaye tayari alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya safari hiyo ya kwenda NPF, sehemu ambayo mke wa RCO naye pia alikuwa anataka kumpeleka mjukuu wake pale pale pia. Sijui ni kwa nini umaskini na njaa huwa vinapendana sana, kama ilivyokuwa kwa Sada ambaye huyo kiukweli mpaka mida hii ya saa 4 asubuhi alikuwa anasikia njaa kali kweli kweli. Kila ambapo alikuwa anafikiria sehemu ya kwenda kuomba pesa alikuwa anaona ni vigumu, ukiachilia mbali kujishusha endapo angeenda kwa Rose kule bomba mbili. Sasa akifikiria kwamba alishaondoka kule, hafu wenzake kule walikuwa wanashukuria kwamba alikuwa anaishi maisha mazuri huko aliko, aliona kwamba ilikuwa ni vigumu kweli kweli kwenda. Mtu pekee ambaye sasa aliona kwamba angeweza kumsaidia alikuwa ni Kadara, na sasa Kadara yupo kijijini Mwanamonga. Sasa atakwenda wapi? Hakika alikuwa na njaa kweli kweli na kuwa na uhakika wa kula ile asubuhi, mchana wala hata usiku pia hakuwa na uhakika wa kula kama ima atachelewa kurudi kama jana. Ni bora hata nisingemnunulia soda kwa ile pesa yangu 500 ile, alizungumza vile Sada kwa sauti ya kujilaumu kweli kweli, ambaye leo alijikuta akiwa anakumbuka hata ile pesa aliyokuwa amemwibia Peter na kuibiwa na watu wasiokuwa na wajua. Sijui hata nitafanyaje mimi, alikuwa anawaza vile Sada, na alikuwa anapepesa macho yake chumbani kwake na asione chochote cha kumsaidia. Lakini wakati anafikiria cha kufanya, mara kaliona begi lililokuwa na nguo za Peter na mwanae Michael, ni ile begi ambalo alikuwa ameliiba kwa Peter siku ile pale hotelini. Yes, kimfacho mtu chake bwana. Hivi siwezi hata kupata shilingi 5,000 kwenye begi ile kweli? Alijisemea vile Sada, na alikuwa anainuka na kisha kulifuata hilo begi ambalo alianza kulipekua pekua. Alikuwa anataka kuona kama kuna ambacho anaweza kuuza na kujipatia pesa ya kula kwa siku ile. Bahati nzuri kwake, kila nguo pamoja na viatu alivyokuwa anavikuta mle ndani vilikuwa ni vipya kabisa na havijawahi kabisa kuvaliwa hata mara moja. Sada aliacha tabasamu pana kweli kweli. Sasa hapa nitajipatia pesa ya kula vizuri tu, alizungumza vile Sada, na alikuwa anarudisha vitu vile kwenye begi na kujiandaa tayari kuelekea mjini kuuza nguo hizo zote ambazo alikuwa ameziba kwa mumewe Peter pamoja na mwanae Mike wa kumzaa kabisa, na alikuwa na matumaini ya kwamba atapata chochote kitu kutokana na upya wa nguo zile pamoja na viatu. Tayari mke wa Marashani alikuwa ameshamaliza kunywa chai. Ilikuwa ni mara baada ya kutoka kanisani, na sasa walikuwa wanaingia ndani ya gari kuelekea NPF kwenye viunga vya michezo ya watoto ambavyo kwa siku za wikendi sasa wazazi wao wanaleta watoto wao katika eneo hilo kwa ajili ya kufurahia michezo mbalimbali na huku wao wakikaa pembeni na kupata burudani mbalimbali ikiwa ni pamoja na vinywaji mbalimbali pia, na huku akiwatazama watoto wao wakiwa wanabembea na kucheza michezo mingine ya kufurahisha chini ya wasimamizi wa eneo hilo. Bibi pamoja na mjukuu aliondoka nyumbani wakimwacha mzee Mlashani mwenyewe. Alikuwa anaanza kupitia baadhi ya nyaraka ambazo hizi zilikuwa zinaeleza matukio mbalimbali ya kiuchunguzi na mitego ambayo ilikuwa imewekwa na kushindikana ama kufeli kwa kukosa ushahidi ama kuwakosa watuhumiwa. Na ilikuwa ni katika msako wa wasafirishaji na waingizaji wa dawa za kulevya mkoani Ruvuma. NPF ni sehemu ambayo inatumia mwendo wa dakika 5 mpaka 7 kwa gari, tena kwa mwendo wa kawaida kutoka kwa RCO Mrashani, endapo hautopita sehemu yoyote ile. Kwa hivyo mke wa RCO alisimamisha gari kwenye maegesho yaliyokuwa yanatazamana na lango la hospitali ya mkoa, maana ndio upande wa kutokea nyumbani kwao. Bibi yake Jasmini akashuka kutoka kwenye gari akiwa na mjukuu wake Jasmini. Walikwenda kumlipia kwa ajili ya bembea na michezo mbalimbali ili yeye arudi akatulie kwenye baa moja nzuri karibia na pale kwenye maegesho ya NPF. Kama umesikiliza simulizi ya Kiapo cha Damu, eneo hili hili ndio eneo ambalo Tina alitoa tairi la gari la Jensen. Maskini mke wa Mlashani, yani bibi yake na Jasmini, hakujua kabisa kwamba muda ule wote kuna watu wanne walikuwa wanamfuatilia kwa ukaribu kweli kweli, na sasa walikuwa wanasubiria mtego ukubali kusudi waondoke na window Na sasa walikuwa wanasubiria mtego ukubali kusudi waondoke na windo lao. Ndio kwanza yeye alikuwa anaagiza bia fulani hivi nyepesi sana, ilikuwa na ladha nzuri kweli kweli, hasa unapoinywa, kwani laini kweli kweli kooni, na kuanza kunywa taratibu. Na kwa alikuwa anatazama watu waliokuwa wanapita pita barabarani kuelekea hospitali na sehemu nyingine za mji, na upepo mwanana ulikuwa unaendelea kumpepea tu bibi huyo. Mita 50 upande wa kushoto wa ile mtini pub aliyokuwepo mke wa Rasio Mrashani, kulikuwa na gari Toyota Noah jeusi ambalo hili lilikuwa limeegeshwa kwa kutazama upande ule wa pabu. Ndani yake kulikuwa na vijana wawili waliokuwa wanafuatilia kila hatua ya mama huyu ambayo alikuwa anapiga. Mita kama 40 upande wa kulia, jirani na mti mmoja mkubwa mkongwe ya mwembe, nyuma kidogo ya vibanda vya mama ntilie. Kama nakumbuka, ndio sehemu ambayo Biselini mamake na Jesini alikuwa anauza chakula hapa kwenye simulizi ya Kiapo cha Damu. Ilionekana gari dogo Toyota IST ambayo hii ilikuwa imeegeshwa pasipo dalili ya mtu yoyote kushuka kwenye gari hilo, ambalo bila kuuliza tunajua kabisa kwamba gari hili ndilo lile ambalo wanalitumia kina Ima, ambapo mida hii walikuwa ndani yake ya gari hilo. Macho yote walikuwa wameelekeza kwenye ile pabu kuhakikisha vijana wale wanafanya kazi waliokuwa wameyatuma. Janja, hebu mpigie kwanza Dula, mwambie kwanza wamfuatilie huyo mtoto huko ndani anaelekea wapi, alizungumza pale Ima, na huko alikuwa anapekua dashboard na kisha kutoa msokoto wa bangi na kisha anaiwasha, na huko mwenzake Janja alikuwa anatoa simu na kuipiga kwa Dula. Mida hiyo hiyo sasa ndiyo mida ambayo gari BMW jeusi lilikuwa linakatiza barabara kuu ambayo inakwenda mikoa ya jirani. Ndani ya gari hilo alikuwepo Jasmini ambaye ni mlinzi mkuu wa kampuni za Karini, ambaye huyo alikuwa anaendesha gari hilo. Pembeni ya Jasmini, yani upande wa kushoto wa dereva, alikuwepo Peter ambaye sasa alikuwa anatazama vyema kabisa mji wa Songea akiwa ndani ya gari, na wakati mwingine alikuwa anatazama kwa makini kweli kweli namna ya kuendesha gari hilo ambalo halina tofauti kabisa na gari lile ambalo Karini alikuwa anatembelea. Na pia kulikuwa na dada mmoja wa kazi ambaye huyu alikuwa amekaa siti ya nyuma pamoja na mtoto Michael. Wote walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa na furaha kweli kweli usoni mwao, lakini wakiwa wanakatiza katika eneo fulani ambalo Peter hakulijua kabisa kwa jina, waliopita wazee wawili, yani mke pamoja na mume, ambao hawa walikuwa wamevalia mavazi chakavu na mifuko yao ilikuwa mikononi. Wazee ambao sio tu kuonekana kama walikuwa wametoka kijijini, ni wazi kabisa kwamba walikuwa wametoka kijijini na kwenye maisha duni kweli kweli. Moyo wa Peter ukaripuka kweli kweli kwa mshtuko na mshangao. Ilikuwa ni mara baada ya kuona sura ya mzee wa kiume ambaye huyu alikuwa ameambatana na mke wake, walikuwa wanakatiza kwenye mchanganyiko wa watu pembezoni mwa barabara. Hebu ngoja kwanza, ni macho yangu ama kweli ni wenyewe? Alizungumza pale Peter, na alikuwa anageuza shingo yake kuwatazama wazee wale ambao walihisi kuwafahamu vizuri, lakini kutokana na mchanganyiko wa watu akashindwa kabisa kuiona vyema sura ya mzee yule ambaye alikuwa anamfananisha na baba wa mke wake wa zamani, yani mzee Nyoni. Pengine nitakuwa nimefananisha tu, sidhani kama anaweza kuwa amekuja huku, alizungumza vile tu Peter moyoni. Na huko sasa alikuwa anatazama mbele, aliona uzio wa NPF ambao yeye hakuwa anafahamu kabisa kama walikuwa anaelekea hapo. Sekunde chache baadaye akaona Jasmine alikuwa anakata kona kulia kuingia barabara moja upande wa kulia ambayo hii ilikuwa inaelekea hospitali ya mkoa, ambapo gari halikwenda hata mita 20 mbele, nalo likaingia na kuelekea upande wa hospitali ya mkoa. Na kupita alikuwa anasoma bango kubwa ambalo hili lilikuwa limeandikwa NPF Kids Corner, jirani na hospitali ya Tumaini ambayo kama umesikiliza Kiapo cha Damu ndiyo hospitali ambayo Baba Tina alikuwa anafanyia kazi kabla ya kupata ajali. Shemeji, hapa ndiyo sehemu ambayo Michael atacheza na watoto wenzake. Wewe utatulia kwenye baa iko hapo mbele tu, kuna vinywaji vya kila aina na dada Karini atakukuta pale pale pia, alizungumza pale Jasmine, na alikuwa anapunguza mwendo kukata kona kuingia kwenye njia pande ya kuelekea mjini na ile ya kuelekea upande wa magereza, na ndio upande uliokuwa na lango la kuingilia pale kwenye hospitali. Oh, sawa, ni pazuri sana, siku itaenda vizuri sana naamini, alizungumza vile Peter, na alikuwa anatazama upande wake wa kushoto ambako kulikuwa na gari dogo ambalo hili lilikuwa limesimama pembeni kabisa barabara chini ya mti mkubwa wa mwembe jirani na vibanda vya mama ntilie ambavyo pia vilimvutia sana Peter, ambaye huyu alivitazama mpaka walipovimaliza na kuingia katika eneo la wazi kabisa ambalo hili lilikuwa linatazamana na lango la hospitali na kuunganika na maegesho ya pili ya eneo hilo la NPF sambamba na baa ile ndogo iliyowekwa katika mazingira tulivu kabisa. Jasmine alisimamisha gari mbele ya ile baa, yani kwenye maegesho, na hapo Peter sasa pamoja na Michael na dada mwingine wa kazi walishuka kutokea kwenye ile gari BMW. Jasmine aliondoka na kuelekea dukani akiwaacha kina Peter alikuwa anaelekea sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya kulipia. Walielekezwa mara baada ya kufika kwenye lango la kuingilia viungani.
Kiingilio kilikuwa ni kwa ajili ya watoto pekee na sio wasindikizaji. Mara baada ya kulipa sasa, dada wa kazi akaingia ndani pamoja na Maiko, na huko mbele yao akiwa anatangulia kijana mmoja aliyekuwa amevalia kofia ya duara na miwani ya giza. Alikuwa anaingia ndani ya viungo vile pia vya michezo ya watoto. Peter alikuwa anarudi pale baa ambapo palikuwa na watu kadhaa ambao hawa walikuwa wamekaa wawili wawili mpaka watatu ama zaidi. Walikuwa wanapata vinywaji vyao tu. Peter alitazama sehemu ya kukaa ambayo ingekuwa nzuri kwake na hata Karina kija muone kiurahisi, na alikwenda kukaa jirani na mama mmoja mtu mzima ambaye huyo alikuwa anakunywa bia yake taratibu, na huko macho yake alikuwa barabarani na uso wake ulionyesha ulikuwa wenye furaha kweli kweli. Peter hakutaka kabisa kuagiza pombe muda ule, maana alikuwa anaona kwamba ni mapema sana. Badala yake aliagiza soda na kisha kuanza kunywa taratibu, na huko naye pia alikuwa anatazama barabarani kuangalia wapita njia tu na magari aina mbalimbali ambayo haya yalikuwa yanapita, na huko baadhi ya wadada waliokuwa wanakatiza pale walikuwa wanamtazama Peter kwa macho ya uhitaji. Unajua ni kwa nini? Ukweli Peter alikuwa amebadilika kweli kweli kimuonekano. Yaani alikuwa anaonekana ni handsome kweli kweli kwa mavazi pamoja na sura pia. Mita chache kutokea pale ambapo alikuwepo Peter sasa upande wa chini wa eneo lile la NPF, baba pamoja na mamake na Sada walikuwa wanatembea taratibu pembezoni mwa barabara kuu ya kutokea mjini kwenda nje ya mji, japo wao hawakutambua kabisa kwamba ile ndiyo barabara ya kuelekea kwao, maana wao walikuwa ni wageni kabisa pale mjini na bado walikuwa ndani ya mji. Njaa ilikuwa inawasokota kweli kweli wazee hawa wawili ambao kutoka wamekula jana mchana chakula kile cha kwenye sherehe ya mzee Mangolingoli, walikuwa hawajala tena. Walitembea na walikuwa wanatazama kushoto na kulia, walikuwa wanawatazama tu watu wengi waliokuwa wanapishana nao, watu ambao walikuwa wanaelekea sehemu mbalimbali za mji ikiwemo na sehemu ya hii karibu na NPF, karibu na eneo la michezo ya watoto, ambao hata wao pia waliona watoto walivyokuwa wamejaa ndani ya uzio mkubwa wakiwa wanaendelea tu na michezo yao. Tayari wazee hawa walikuwa wameshazunguka sana katika eneo la katikati ya mji wa Songea. Walikuwa wanauliza sehemu ambayo alikuwa anaishi binti yao Sada, ambaye walimuulizia kama mwanamke tajiri mwenyeji wa kijiji cha Mwanamonga, lakini majibu yaliwachosha kweli kweli, maana hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaonekana kumtambua Sada. Yaani hapa mjini mwanamke tajiri ni mmoja tu, anaitwa Karini, na tena sio hapa Tanzania, yametokea Mbogolende huko. Hilo ndilo lilikuwa ni jibu moja ambalo walikuwa wanalipata mara nyingi kweli kweli kutokea kwa watu ambao hawa walikuwa wanawauliza. Imenichosha sana hii mama Sada. Inakuwaje sasa kila ambaye tunamuuliza anasema kwamba hamjui Sada Nyoni kweli? Alizungumza pale mzee Nyoni ambaye alikuwa anatembea kichovu kweli kweli. Kweli hata mimi ninashangaa kweli kweli. Kwa nini watu hawamjui Sada? Bora hata tungejua wapi ambapo anakaa Kadala yule binti wa mzee Ndombala yule. Angetupeleka vizuri kabisa anapoishi mwenzake. Alizungumza pale mama Sada ambaye pia alikuwa ameshuka kweli kweli na alikuwa anatembea pembeni ya barabara usawa uzio wa NPF chini ya vimvuli vya miti mikubwa ya miembe ya wakoloni. Walikuwa wanaelekea tu mbele wasikokuwa wanakujua. Mama Sada, hebu kwanza tutafute sehemu tupumzike kidogo Maana nahisi miguu inawaka moto hapa. Alizungumza pale mzee Nyoni na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia. Yaani hapo umezungumza neno kabisa. Hebu tupumzike kidogo sasa. Mama Sada aliunga mkono wazo hilo la mumewe. Ni kweli kabisa walikuwa wameshuka kweli kweli, maana licha uchovu wa kutokulala vizuri usiku, wakitegemea muda wa kuamka mapema kwa ajili ya kuwahi gari, lakini pia walikunywa pombe nyingi sana jana usiku, na ukizingatia walikuwa la mlo mmoja tu mida ya mchana na njaa ilikuwa inawauma kweli kweli. Twende basi kwenye mwembe ule kule, maana huko barabarani watu wengi sana, alishauri vile mzee Nyoni akionyesha mti mkubwa wa mwembe ambao huu ulikuwa unaonekana upande wa pili wa uzio. Wakatembea tu kuelekea huko pasipo kujua hatua chache nyuma yao alikuwa anakatiza binti ambaye walikuwa wanamtafuta kwa udi na uvumba, yani binti yao Sada. Alikuwa amebeba begi dogo la mgongoni lile ambalo lilikuwa na nguo za mtoto wake pamoja na Peter, lakini yeye hakuwa anaelekea kule ambako alikuwa anaelekea kina mzee Nyoni ambao hawa hakuwaona kabisa. Yeye alinyosha kufuata lango kubwa kabisa ambalo hili lilikuwa upande huu wa barabara usawa wa alama za pundamilia. Kama nakumbuka vizuri kwenye simulizi ya Kiapo cha Damu, ni sehemu ambayo babake na Tina, yani mzee Johnson, alipatia ajali. Sada yeye alikuwa anaelekea kuuza tu zile nguo mjini kama ambavyo alikuwa amedhamiria. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 19. Simulizi yetu inaitwa Kiapo cha Fukara. Mimi naitwa Felix